Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki mmoja hivi ameweza hapa kutoa maoni ambayo watu naona kama wameungana nayo, watu wameunga mkono hoja. Ni sababu ya Zuchu, yani watu wanasema sababu ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz ni nini? Si unajua tena Zuchu baada ya kuwa ametangaza kwamba yeye na Diamond Platnumz ndio basi tena, watu wanatafuta sasa sababu ya kutaka kujua kwamba nini chanzo, nini kisa ambacho kimefanya Zuchu akaandika huo waraka wa amani kwamba yeye na Diamond Platnumz ndio basi tena, kwa sababu watu wanasema Zuchu ameandika hivyo kutokana na tukio la Mama Dangote siku ya jana kwenye birthday yake. Jamani, nina kikozi, kwa hivyo sauti yangu haiko vizuri kidogo, tutavumiliana au sio? Ya, sasa hapa watu wameibuka hapa na sababu mbalimbali ikiwemo hii sababu ambayo watu wengi sana naona wameunga mkono. Wanasema Aaliyah ndo sababu ya Zuchu kuandika huo waraka kwamba ameachana na Diamond Platnumz. Watu wanasema Aaliyah ndo sababu. Kwa nini? Wanasema Aaliyah nafasi ambayo alikuwa amepewa kwenye ile sherehe ya mama mkwe wake Zuchu, Mama Dangote, hiyo nafasi lazima Zuchu alijisikia vibaya kwa sababu Aaliyah ndo alikuwa mwenyekiti wa ile shughuli. Aliyekuwa Aaliyah tunafahamu kuwa kuna hizo tetesi kuwa yeye na Diamond Platnumz wanatoka. Sasa imagine kama ni kweli Aaliyah na Diamond Platnumz wanatoka, au kuna hizo skendo kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz wanatoka, alafu Zuchu anasikia kwamba Aaliyah amepewa nafasi kama hiyo ya kuwa mwenyekiti wa kushughulikia shughuli ya mama mkwe wa Zuchu, lazima kitu imuume. Sasa watu wanasema kuwa moja ni hiyo, lakini pili, Aaliyah ndo alikuwa pale kwenye ile shughuli, Zuchu hakuwepo kabisa. Na Aaliyah aliitwa kimahaba kweli kweli na Diamond Platnumz mbele kwenda kutoa zawadi, kitu ambacho watu wanasema kuwa lazima Zuchu kimuume. Kwamba hebu assume ni kweli Aaliyah anatoka na Diamond Platnumz, alafu Zuchu ndo mke wa Diamond Platnumz. Diamond siku ya jana alivyokuwa anamuita Aaliyah kwa mahaba pale mbele, alivyokuwa anamuita Aaliyah kwa mahaba kweli kweli pale mbele, anamuita Ali, njoo mama Kasebo na zawadi yake, njoo, alafu najua wewe ni mtu wa kuskani, njoo Ali, njoo. Ni mtangazaji jamani huyu wa pale Wasafi Media kwenye kipindi cha The Switch, njoo Ali, maneno fulani ya mahaba na nini, unajua zile Mwijaku, eti Mwijaku Baba Levo naye akaenda mbali zaidi. Aaliyah bana, baada ya kumaliza kutangaza pale zawadi yake, Baba Levo akamwambia Shem, naomba hiyo maiki. Hatari kweli kweli. So watu wanasema hiyo ni moja kati ya sababu ambazo kwa namna moja au nyingine ukijumlisha na sababu ambazo sisi hatuzifahamu, lakini hii imechangia kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana Zuchu kuandika ule waraka wa amani kwamba yeye ameachana na Diamond Platnumz. Huyu anasema mrembo Aaliyah ndo aliye kuwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya birthday party ya Mama Dangote. Hata kama ni wewe ni Zuchu, lazima ujiengue mwenyewe kabla ya refa hajakulima red card. Familia nzima ya Simba inaonesha inamkubali sana Aaliyah. Hata Aaliyah mwenyewe kuna statement alimwambia Mama Dangote, si unajua kwamba mimi nakupenda sana eh? Damu zao zimeendana sana. Damu zao zimeendana sana. Maoni ya watu hapa ni mengi sana. Huyu hapa akamalizia kwa kusema kwamba hivi huu ni uchambuzi au umbea? Muda mwingine jamani, mpaka natamani nichambue kuhusu uchambuzi wangu. Sema hakuna noma, ndo trend story, acha tuishi humo. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba kuna mwanaume kama mwanaume lazima ujitahidi sana kumkingia kifua mke wako, kumpa thamani especially akiwa anakupenda. Sema shida ni moja, anasema binadamu akiwa anapendwa na akajua mtu hana pa kwenda, hiyo ndio shida. So watu wanasema eti Zuchu hana pa kwenda jamani. Huyu anasema kwamba aolewe yeye sasa, tuone kama atakaa. Ile familia inakuchekea ukiwa nje, lakini ukishaingia ndani tu tayari wewe ni adui yao. Anasema hao waliopita nao si ilikuwa ni hivyo hivyo.
Huyu anasema hata huyo Zuchu mwenyewe alimwiba bwana kutoka kwa huyo Aaliyah. Huyu anasema kwamba hata yeye ataachika tu, kuna mtu alipendwa kama Zanzibar Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba oya we, Aaliyah anajua thamani yake jamani, so hatetereki. Huyu anasema kwamba yani acha tu, mimi sina cha kuongea, mapenzi ya Mama Dangote kwa Aaliyah ni makubwa mno. Jana nimeona live. Huyu akaja akasema kwamba da, ila umbea. Huyu anasema kwamba damu zimeendana wapi? Hiyo familia haina jema. Siku akiolewa Aaliyah atazuka mpenzi mpya, watampenda zaidi kuliko huyo Aaliyah. Huyu anasema umemaliza ise. Kwanza kwamba haya yetu macho, wacha tuone kama watadumu. Mimi kama fani wa Diamond Platnumz najua kwamba mnajua mwanamke aliyemvumilia, hakuna mwanamke aliyemvumilia kama Zuchu. Anasema kwamba huyo Aaliyah wao hafiki hata mwaka. Anasema mtakuja mniambie. Anasema kwamba mbona mke wa Momo hatujamuona na huwa anahudhuria kwenye sherehe nyingi tu. Huyu akaja akasema kwamba wameachana, kwanza kwamba hata na huyo pia wa pili. Huyu akaja akasema ngumu sana kuwa Zuchu jamani. Huyu akaja akasema Mama Dangote hajawahi kumpenda yoyote yule, ni vile tu wanamtumia Aaliyah kwa kuwa ni zwazwa. Huyu anasema kwamba Diamond hawezi kuoa na kutulia na ndoa mpaka mama yake labda aage dunia. Huyu akaja akasema kuwa imetosha sasa, kwamba imetosha sasa, Zuchu umeandika sana leo, inatosha. Huyu anasema kwamba aolewe aone kama atakuwa anapendwa hivyo. Na huyu akaja akasema kwamba shida yenu mna bifu na Zuchu. Lini Diamond Platnumz amemtangaza Aaliyah?